Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Mungu ni mwema na kila wakati.
kila wakati Mungu ni mwema.
Wakristo wapenzi, mnapotutazama kwenye mtandao, tunaposherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni siku ya furaha. Zaburi letu latualika tufurahi kwa sababu siku hii ni Bwana aliyoifanya. Ni wakati wa furaha na matumaini. Tutoe sala zetu, mahitaji yetu, tukiombea parokia yetu Mtakatifu Yuda na pia kwa Wakristo wote wa nia njema. Tukumbuke ya kuwa sisi zote tu wenye dhambi, huwa tunakosea Mungu au wale tunaishi nao kwa kujua ama kwa kutojua. Tujute dhambi zetu. Na kuungamia Mungu Baba Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee kwa Bwana. Baba Mwenyezi, tuhurumie sana dhambi zetu na atufikishe uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako, Ee Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Baba Yesu Kristo, mwana wa pekee, Ee Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Ewe kuondoa dhambi za dunia, pokea kwa ndiwe uliye peke yako Bwana, peke yako Mkuu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. Nia zetu zote na mahitaji yote ya parokia yetu na familia zetu. E Mungu, umetufungulia leo mlango wa milele kwa njia ya mwanao wa pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha kufufuka kwake Bwana wetu, tufufuke katika nuru yako kwa kufanywa wapya na Roho wako. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Tuketi kwa masomo.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Petro alifumbua kinywa akasema, "Mmejua yaliyotukia katika Uyahudi wote kuanzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na nguvu, na jinsi alivyozunguka katika nchi yote akitenda mema na kuwaponya wote walioonewa na Shetani, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi ni mashahidi wa yote aliyoyafanya katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu.
Naye walimtundika mtini na kumuua. Mungu lakini alimfufua siku ya tatu na kumjalia aonekane, si kwa watu wote, ila kwa mashahidi waliokuwa wamechaguliwa na Mungu. Ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake katika wafu. Ndiyo sisi aliyotuagiza tuwahubirie na kuwashuhudia watu kwamba huyu ndiye aliyewekwa na Mungu kuwahukumu wazima na wafu. Huyu manabii wote wameshuhudia kwamba kila aliyemsadiki anaondolewa dhambi kwa jina lake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia.
Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kuishangilia.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele. Israeli na aseme sasa, wema wake ni wa milele. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia.
Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana,
Tuishangilie na kuifurahia. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana umetenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia.
Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana,
Tuishangilie na kuifurahia. Jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jambo hili alilifanya Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia.
Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, hamjui kwamba chachu kidogo huchachusha donge lote? Basi iondosheni chachu ya zamani, mpate kuwa donge jipya. Ninyi mlio watu msiochachuka, kwa maana mwanakondoo wetu wa Pasaka ametolewa sadaka, ndiye Kristo. Haya, tuadhimishe sikukuu si kwa chachu za zamani wala kwa chachu za ubaya na uovu, bali kwa donge lisilochachuka, yaani la unyofu na ukweli. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Simame kwa shangilio. Haleluya, haleluya. Kristu mwanakondoo wetu wa Pasaka ametolewa sadaka. Haya, tuadhimishe sikukuu katika Bwana. Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane.
Utukufu
Kwako ee Bwana. Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alifika kwenye kaburi asubuhi sana, kungali giza bado, na akaliona jiwe limeondolewa kaburini. Basi akapiga mbio akafika kwa Simoni Petro na yule mfuasi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, na sisi hatujui walikomweka. Petro akatoka pamoja na yule mfuasi mwingine kwenda kaburini. Wote wawili walipiga mbio, lakini yule mfuasi mwingine alitangulia.
Maana alikimbia mbio kuliko Petro, akafika kwanza kwenye kaburi, akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala humo, lakini hakuingia. Simoni Petro akaja nyuma yake, akaingia kaburini, akaviona vitambaa vimelala humo, na kadhalika leso ya kufunikia kichwa chake, hiyo imekunjwa, haikulala pamoja na vitambaa vingine, bali peke yake mahali pake. Hapo yule mfuasi mwingine aliyefika kwanza kaburini akaingia pia, akaona, akasadiki. Kwa maana mpaka hapa waliokuwa hawajafahamu bado maandiko ya kwamba imempasa kufufuka katika wafu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wakristo wapenzi na watu wote wa nia njema, leo ni Jumapili ya Pasaka, ni Jumapili ya furaha, ni Jumapili ya matumaini. Kristu ameshinda kifo, Kristu ni mshindi. Wakati wa Kwaresma tulikuwa tukifunga, tukisali na kutenda matendo mema. Ulikuwa ni wakati wa kujitakasa, ulikuwa ni wakati wa kumjongea Mungu, ulikuwa ni wakati ambapo tulikuwa gizani. Lakini jana katika misa ya Vigilia huwa inaanza kukiwa na giza, lakini baadaye mshumaa unawashwa kuashiria ya kuwa Kristu ndiye mwanga wetu. Na basi siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya matumaini, ni siku ya kumjongea Kristu mfufuka, ili pia nasi tuwe washindi katika yale yote tulikuwa tunatarajia na kuyaomba. Katika masomo yetu, somo la kwanza, Matendo ya Mitume, Petro anawakumbusha Wayahudi ya kuwa yule Kristo ambaye mlimuua sasa ameshinda kifo, ni mzima, ni amefufuka, na huyo ndiyo Kristo ambaye atatuhukumu wazima na wafu. Huyu Kristo basi anahitaji tubadilishe mienendo yetu, nia zetu, mawazo yetu, tuweze kumjongea. Huyu Kristo basi atakuwaje ndiye furaha yetu? Atakuwaje ndiye matumaini yetu? Na basi ufufuko inaashiria upendo, matumaini na kuzidishiwa imani yetu. Ndiyo maana katika Zaburi tumesema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Siku hii Bwana aliyoifanya tuifurahie na kuishangilia. Na basi katika nyakati hizi tungeuliza na tunaweza uliza, tutafurahi namna gani? Kwa sababu tuna shida, tuna changamoto, lakini katika hizi changamoto Kristu yu pamoja nasi. Maisha yetu yamebadilishwa na virusi vya korona. Kazi watu hawaendi, nyumbani kuna shida, changamoto zipo, kanisani mnatazama kupitia kwa mitandao. Basi Mungu ameondoka, lakini tunakumbushwa ya kuwa Mungu yu pamoja nasi. Tuzingatie yote na tujue kanisa ni nyoyo zetu. Uombe na niombe ili Kristo apate nafasi. Tuzingatie yale ambayo tunaambiwa na serikali na madaktari, kwa sababu hili jambo ni la muda tu na Mungu hawezi akashindwa. Na katika Injili tunakumbushwa ya kuwa Maria Magdalena alienda asubuhi na mapema kaburini Kutazama mwili wa Kristo, lakini anapata jiwe limeondolewa. Akimbia kwa Petro kumpasha habari hii, wakaandamana na yule mwanafunzi ambaye Kristo alimpenda, ambaye ni nani? Ni Yohane. Wanapofika pale, wanapata jiwe limeondolewa, vitambaa zimewekwa pahali pake. Na ndiyo maana walipoona haya wakaanza kuwaza na kukumbuka yale yaliyoandikwa. Tunakumbushwa mambo mawili, Wakristo wapenzi. Jambo la kwanza ni muhimu sana, Kristo amefufuka, hayuko kaburini tena. Je, sisi tumefufuka naye? Tusibaki kwenye kaburi, yale ambayo yametupa giza, tufufuke naye, tuanze maisha mapya. Jambo la pili, vitambaa hazipo pamoja. Vitambaa baada ya ufufuko zimefunguka, zimeachwa pale kaburini. Pia nasi katika maisha yetu tuna giza, tuna magumu, tuna changamoto. Hivi ni vitambaa ambavyo vimefunga, tuziachane, tuzifungue, tutoke tukiwa huru, ili tuweze kuwa wale watu ambao watatangaza ufufuko wa Kristo. Jiwe limeondolewa. Je, katika mioyo yetu tutaondoa jiwe ili Kristo apate nafasi na aweze kufufuka? Basi kwa pamoja tunawatakia Pasaka yenye baraka, sisi na mapadre ambao tunahudumu hapa, Father Patrick na Father Ben, na Mungu azidi kuwabariki. Tuzidi kuomba, tuzidi kutakiana furaha, tuzidi kusaidiana na tuzidi kuzingatia yote ambao tunaalikwa na serikali na madaktari, ili kwa muda tuweze kushinda nguvu hizi ambazo zinaleta giza katika maisha yetu. Amina. Utukuzwe e Bwana Mungu wa ulimwengu, kwa maana kwa wema wako tumepokea mkate huu tunaokutolea. Mkate huu ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu. Utujalie uwe kwetu mkate wa uzima wa milele. Utukuzwe e Bwana Mungu wa ulimwengu, kwa maana kwa wema wako tumepokea divai hii tunayokutolea. Divai hii ni matunda ya mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu. Utujalie iwe kwetu kinywaji cha Roho. Atukuzwe Mungu milele. E Bwana, utupokee sisi tunao kunyenyekea na kutubu moyoni, na hivyo sadaka yetu ifanyike leo mbele yako ili ipate kupendeza, e Bwana Mungu wetu. E Bwana, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Salini ndugu na dada zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Amina. E Bwana, tunakutolea sadaka kwa furaha ya sikukuu ya Pasaka, kanisa lako linazaliwa upya na kulishwa kwa sadaka hizi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na ni haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa siku hii ya leo kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristu Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za dunia. Alishinda mauti yetu kwa ufufuko wake, akaturudishia uzima wetu kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kutukuza wakisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi usitakaze kwa nguvu ya dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipojitoa yake alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, alitwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakaomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kristu alikufa, Kristu alifufuka, Kristu atakuja tena. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka kufa kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kutujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunakuomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa mshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa duniani, utuimarishe katika upendo, sisi pamoja na mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Kanali Njue, msaidizi wake Daudi Kamau, watumishi wako wote na Wakristo wote ambao wanatufuatilia katika mtandao, na pia watu wote wa nia njema, mahitaji yote ya parokia hii yetu na mahitaji ya watu wote. Pia tupe nguvu, matumaini, hasa uweze kutuondolea giza katika maisha yetu. Nia zetu zote, e Mungu Baba Mwenyezi, uzipokee. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na ufufuko, wakumbuke na marehemu wote kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume wako wote ambao ni wenye heri, watakatifu wote ambao walikupendeza tangu kale. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Sasa unyenyekevu, mapendo, tusali ile sala tuliyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani.
Kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako tufadhaishwe na jambo lolote, ngojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa
Kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na unatukumbusha sisi wakati huu wa ufufuko wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu. Samehe dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, tujalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Kristo mfufuka iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Wakristo wapenzi, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoe dhambi zetu. Huyu ndiye Kristo mfufuka. Huyu ndiye atakayetupa matumaini. Huyu ndiye atakayetubariki na kuondoa giza katika maisha yetu. Sisi ambao tumealikwa kwenye karamu hii ya Bwana. Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Sadaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Tuombe. E Mungu, ulilinde kanisa lako kwa wema wako wa siku zote, litiwe nguvu mpya kwa mafumbo haya Pasaka na kuifikia nuru ya ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Basi Wakristu mahali ambapo mpo mnatazama kwenye mtandao, tunawatakia heri na baraka na mafanikio ya Pasaka. Mapadri ambao tunahudumu hapa, tunazidi kuwaombea katika sala zetu, nanyi mzidi kutuombea katika sala zenu. Basi kwa niaba ya Baba Paroko Father Patrick Kanja, Father Ben Kiai, nami pia tunawatakia Pasaka iliyo na baraka na heri njema. Mungu awabariki. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Kaeni na amani. Misa yetu imekamilika. Haleluya,